Unaitwa nani?
Abi.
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 Habi.
Abi.
Abi. Abi. Abi. Ah, marhaba. Jina lako nzuri. Hivi ni mwenyeji maeneo haya?
Ah, hii haya ni maneno yangu.
Ah, maeneo yako.
Eh.
Yaani Habi, nimetembea sehemu nyingi sana. Nimewaona watu wazuri sana lakini wewe kiboko mama. Tumewaka waka. Tuna shepu. Ah, tuna fungu mbili mnacheza cheza. Sasa mama, niseme ukweli kipenzi cha Mungu. Sawa eh? Na mimi kipenzi cha Mungu sitaki kuwa mnafiki. Unajua mama wewe ni mzuri sana.
Nalijua hilo.
Unajua? Lazima ujue. Lazima mama ujue. Sasa mama, mimi kiukweli wacha tu nikupe maua yako. Sawa? Katika tembea tembea yangu sijawahi kukutana na mtoto mzuri kama wewe kama ninavyosema. Lakini mama umenikosha. Mama mimi nimetokea kukupenda alafu ghafla. Yaani mama umewaka. Ninakupenda mpaka naumwa mama.
Yaani nimekaa muda wote na kusikiliza, unanichekesha, yaani nakuona kama sijui nisemaje. Nimekutazama nikajua mtu mwenye akili zake, kumbe huna akili.
Kwa nataka kunimaanisha mimi za mama au? Ni akili ninazo.
Tunaendana? Hebu jitazame kwanza, afu nitazame, tunaendana?
Sasa mama, kwa swala kuendana, mbona tunaendana vizuri, mfupi, mweupe kidogo, umo ni heleni.
Wewe utanipa nini wewe? Una nini cha kunipa?
Sasa hapo kwenye kupeana, mimi nitakupa vitu vingi tu.
Yaani hata ile mfukoni sina useti sasa hivi. Sidhani hata nitakukuta hata na 1000.
Sasa mama, hiyo hela inatafutwa, Hiyo hela inatafutwa. Wewe nikubalie mimi, mambo niweke sawia, Mbona utaenjoy? Hapo nasikilizia mimi milio tu.
Utanipa nini? Sasa mimi nikukubalia utanipa nini? Unaweza kunimudu mimi? Unajua gharama yangu.
Alafu sasa unajua kudharauliana sio issue. Sawa? Wewe nikubalie mimi, vitu vingine vinaendelea. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Johnson. Namdai hela tena nyingi sana. Mimi nikisikia zichukua zile hela, nakukabidhi wewe kipenzi, mahabuba, mkali wa yao, wa nini.
Kwamba wewe ukamdai huyo mtu unampa nini?
Sasa mimi nazipeleka wapi? Wewe ndio mtumizi wa hizo hela mama.
Shilingi ngapi?
Ah, hela nyingi sana zisabiki. Yaani wewe ukitaka hela hata mimi benki nakwenda nachukua na kukabidhi mama. Wasiwasi wako tu.
Sio unaanza mizinguo baadaye mimi naanza kukucheki afu nakwambia mambo ya hela, unaanza kuniambia oh sijui nini sijui nini.
Sasa wewe utanipa namba zako za simu, sawa?
Sawa.
Sawa. Yaani sikilizia milio. Sawa mama.
Basi nitakucheki.
Ah, ina neno.
Haya bye.
Marhaba. Mtoto anawaka waka. Uko nyuma fungu mbili. Sikilizia milio.
Nilikutoa kule nikakuleta huku kwa sababu una kiherehere sana na haujatulia. Na ukiambiwa kitu usifanye, wewe bado unakifanya. Nilikuleta huku kwa makusudi. Na nia yangu ni hivi, na kutoa hapa na kupeleka duniani. Ukamwambia yule bwana wangu kuwa nimejifungua na mtoto wake. Sawa? Hayo ndio yangu.
Oya, oya, dogo vipi?
Salama.
Vipi bwana?
Niko poa brother.
Mbona umelala hapa afu
Hamna tatizo bro, mimi nipo.
Nilikuwa nakutafuta kila muda. Kuna jamaa kaniambia yupo makaburini. Nimeanza kutafuta kutoka huko chini kote huko na kutafuta sijakuona. Nakuja hapa nakuta. Wewe mbona umelala makaburini hapo unaanza kuniambia sijui mawazo, sijui nini. Sielewi. Vipi pesa yangu?
Ndugu yangu, najua kuwa unanidai na mpaka sasa imepita muda mwingi sana sijakurejeshea pesa yako, lakini kiukweli toka mdogo wangu aanze kuumwa amepona, mpaka sasa nimekuwa ni mtu ambaye na majonzi majonzi, matatizo matatizo, nahisi mpaka kama na mikosi hivi.
Hamna, wewe haupo na mkosi. Umenielewa? Ila nisikilize kwa makini. Unahangaika, unahangaika, uelewe cha kuhangaikia. Huko unakohangaikia upande wa pili, angalia upande mwingine.
Najua kuwa unanidai, hivyo basi brother, nipe muda, mimi nitakurejeshea pesa yako, kwa sababu kwa sasa sielewi hivi ninavyozungumza na wewe. Mimi jana nimetoka kula muhogo mmoja shilingi 100.
Umekula kipande cha muhogo na kule mdogo wako kala nini?
Ndio, sio tu nikwambiaje,
Kwa hiyo baada ya hapo ndo kuja kulala hapa makaburini, ndo unafanya nini?
sidhani kama ni jambo baya kwenda kulala makaburini au kuwa makaburini, kwa sababu hata waliolala humu nao walikuwa kama sisi. Hivyo basi sehemu ya makaburi ni sehemu ambayo unaweza ukapata utulivu, na ndio maana mimi nimekuja kutokana na mambo mengi yanayonizonga katika kichwa changu. Hivyo nimeamua kutafuta utulivu sehemu pekee, nimeona ni sehemu sahihi sana kwa ajili ya utulivu.
Kwa hiyo hapa ndo pakuja kuchanganua akili zako hapa makaburini. Sawa. Deni yangu unanilipa lini?
Sawa, mimi naomba nikuahidi kitu brother, naomba nipe siku 4 tu nitarejesha pesa yako.
Eh, siku 4.
Ndio,
Unakumbuka mara ya mwisho uliniambia siku ngapi?
nakumbuka vizuri, na hii nimekuomba brother kwa wakati mwingine tena. Baada ya siku 4 nitakuwa nimekupatia pesa yako.
Ila nakwambia hebu jitahidi, wewe ni mtoto wa kiume. Haya matatizo yote sisi tumezaliwa kwa ajili ya wanaume.
Sawa kaka.
Yaani ili ujifunze mengi na baadaye itakuwa historia kwenye maisha yako. Umeelewa? Matatizo lazima yakupitie. Huwezi tu kuishi kwa raha hivi hivi tu ukawa na raha mpaka mwisho wa siku. Sio kweli. Sisi wanaume tunapitia matatizo mengi kimaisha. Umeelewa? Usije ukakaa ukaona kama vile Mungu kakuacha au nini, bado uko mzima, una mikono yote, una nguvu, bado kijana, jitahidi kutafuta.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Umeelewa? Sawa.
Sawa.
Ila si nakwambia hizo siku 4 nakuomba ujitahidi babu,
Sawa.
jitahidi sana.
Hana shida brother, mimi nitakulipa hela yako, usijali.
Haya, kwa heri, baadaye.
Sawa. Johnson! Johnson! Njoo. Sawa vipi?
Johnson,
Nakusikia.
sasa siri yetu kaka sana kwa.
Hata hapa tulipo unaweza kuzungumza bila shaka.
Sawa. Kuna dada mmoja ameniambia kwamba nije nikwambie kwamba tayari anajifungua na mtoto wako.
Ndio. Basi nimefurahi kusikia hilo, lakini natia mashaka. Huyu ambaye ana mtoto wangu ni mwanamke ambaye sio dunia hii, kwa maana nyingine ni jamii ya kijini. Sasa na wewe unaniambia kwamba amekupa taarifa ufikishe kwangu. Vipi wewe na yeye ni jamii moja?
Hapana, mimi sio jamii yake, ila mpaka nimekutafuta mpaka yaani hizi taarifa kanipa nje nikupe, kuna historia hapa, ni historia ndefu.
Basi sawa, nashukuru kwa taarifa. Ngoja mimi niendelee na mazoezi.
Au sio?
Na akanisisitizia sana kwamba nikikuona nikwambie.
Uonane naye.
Babu wewe nenda tu, mimi taarifa nishazipata, nashukuru.
Bwana vipi?
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Safi.
Sema.
Kwema kabisa.
Hivi Dogo Johnson umemwona lini?
Johnson. Hata mimi namtafuta sana huyo Johnson.
Unamtafuta?
Namtafuta sana.
Kwa nini?
Namdai.
Unamdai? Unamdai?
Namdai.
Ndio hivyo.
Yaani anakimbia kimbia mara huku mara kule, yani haeleweki. Maana ishakuwa kama kesi hiyo. Sasa utampataje?
Sasa hapa kumpata ndio kazi kwa.
Yule bwana ana madeni sana. Yaani ana madeni hapo anakimbia sasa, hakai sehemu moja. Maana mara ya mwisho mimi kumkuta udogo nilimkuta makaburini, akamwambia bwana blaza, nipe siku 4. Akamwambia siku 4 utakuwa ushalipa. Eh, nitakuwa nishalipa. Nimemkuta makaburini.
Kwa hiyo sasa leo hujamuona tena.
Sijamuona mpaka leo.
Sasa tunampataje pataje?
Ndo namtafuta. Basi sawa.
Basi sawa. Poa.
Oa, vipi?
Blaza vipi?
Mambo.
Shwari.
Vipi, Johnson umemwona wapi?
Johnson?
Eh. Eh. Sikuelewi. Ngoja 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 kwanza. Ni Johnson umemwona wapi?
Blaza bwana, hebu tulia kwanza.
Eh?
Wewe njoo. Wewe hivi mwanamke, kwanza unalingia nini wewe? Naomba uniambie mume wangu umempeleka wapi? Nimeenda nyumbani sijamkuta. Hivi kwa unavyonichukulia mimi naweza nikatoka na mume wako? Hey. Haya, wewe piskali wewe. Umeelewa? Kama wewe piskali, mbona mlisimama vichochoroni na mume wangu? Alinisimamisha kama tulikuwa tunaongea, yaani tusiongee kwa sababu ni mume wako tu, tusiongee. Kwa kumbe jeuri sana eh? Sasa sikiliza. Nataka uniambie mume wangu umempeleka wapi? Sasa kama mume wako umemtafuta huko umemkosa, ule mume wako malaya, nenda kamtafutie kwenye nyumba za madanguro. Mimi sina kwanza, yaani unavyoniona siwezi nikatoka na wewe mume wako na yaani sijui hivi unanichukuliaje? Unanionaje? Oh.
Elewa.
Oh.
Wewe.
Hongera. Najikuta wewe queen sio? Nikufundisha adabu hapa hapa. Unataka kuanza kuwa jeuri.
Unanitishia mimi? Unataka niletee hizi au?
Eh? Unataka kuanza kuwa jeuri? Unaiba wanaume wa watu alafu unakuwa jeuri.
Wewe dada, haunitishii kwa lolote.
Eh? Unakuwa jeuri. Unakuwa jeuri.
Haunifanyi chochote.
Nione.
Dada, hauna aibu.
Sio mbaya.
Sasa mwanangu, nimekuita, dada yako ameshajifungua na mtoto nilivyokuwa naona, kwa nini asibaki huku katika ulimwengu wetu?
Ndiyo mama. Ndiyo mama, kwa hilo ila mimi na ombi, huyu mtoto hana makosa, baba inabidi asiende duniani.
Sawa, lakini mimi ninayo rafiki ni kwamba mtoto Atakuwa anaenda duniani anarudi, anaenda anarudi, lakini asibaki kule duniani.
Ndiyo.
Na dada yako inabidi abaki huku huku, asirudi duniani.
Sawa sawa mama, ila mama si mtoto ana dhambi, ila dada kama nilivyokuambia sirudi.
Kama umenielewa ni vizuri.
Sawa.